I began to have problems with my legs, my back.
Okay.
Yeah, my back ikaanza kuniuma. Kuna wakati niko na msichana wangu yuko US.
Wow.
Yuko Texas. So wakati my daughter alipata kuenda US, kuna mtu tu alicomment akasema, imagine mtu kama Madam Salina mwenye ako kwa wheelchair anapata tu bahati, mtoto wake anaenda ng'ambo. Nikajiuliza, kwani watu wa wheelchair wawezi kupata nafasi ya kuendelea? From there my cakes zikaanza ku gain sasa popularity.
Wow.
Popularity because mi mwenyewe I have an artistic hand.
Sasa Wow.
My son is an artist. He paints. So unaonanga you said you went to Bukusuland.
Yes.
You see the way they are very vigorous with their circumcision time during their circumcision.
Yeah, very true.
So mama lazima akue hapo atembee na hao vijana. But sasa mimi hapa siwezi. Wamenifunza mengi sana. Nawapenda kabisa. And I miss some of them wenye wako mbali. I miss them a lot.
I know they will come back. See, they normally have holidays.
I miss my daughter a lot. I miss her.
Tonly on the beat.
Hi, good people. This is the Talk It All Show, a very beautiful show which will be hosted by the one and only Lydia Kamano. And this is a show where we'll be doing interviews, people with stories, stories that change life to some of you, to most of you. So stay tuned to this amazing channel so that we can inspire someone, so that we can teach before we expire. Bye-bye.
Tonly on the beat.
Habari zenu? Kaptobogen Primary iko wapi? Oh, tumepita.
Tumeambia kanisa ndio hii hapa ufike ukifika.
Habari ya leo. Kuna mama anaitwa Salina kwa keki. Mwenye anabekingi keki, mwalimu. Kwake ni wapi? Hapo mbele. Tumepita mpaka huko.
Habari ya leo.
Tumeenda mpaka huko. Hi, good people. This is Talk It All, and my good name is Lydia Kamano. If you have not subscribed to this amazing YouTube channel, please subscribe, like, share, comment, tell a friend to tell a friend about Talk It All. Unaweza enda YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, all those social media handles and support us. So today, I have an amazing guest in studio. Yaani studio yangu tu ni mahali tu ninapata guest. So we came all the way to Nandi County and meeting this amazing lady with an amazing story. So stay tuned because I know, I believe this will inspire you. Karibu sana.
Thank you.
Is it Salina?
Salina.
Ama Selina?
Salina.
Salina.
Yes.
Salina, tell us more about you.
Yeah, my name is Salina Ngetich ama Salina Cakes. Yes, I am a mother and I am a teacher.
A mother of how many beautiful babies?
A mother of five.
Wow.
I'm a doting grandmother of three.
Wow.
Yes.
Wow.
And I'm a teacher.
Mwalimu wa?
I'm a primary teacher.
Okay.
I teach a school around here.
Okay. Ni mwalimu wa maths, wa science?
As in primary, we don't specialize. We teach all subjects.
Oh.
Yes.
How was your primary life now that you're a primary school teacher?
My primary life, I grew up in Uasin Gishu.
Okay.
I was born in Uasin Gishu. I grew up there. Actually, a place called Turbo.
Okay.
Yeah, in Uasin Gishu. I went to school there, my early schooling. I went to school in a primary school there at Turbo, Murugusi Primary. But high school, I came to Nandi County, a school called Moi Sirgoi High School, near Mosoriot.
Okay.
Yes, that's where I went to. I went for my high school, Form 1 to Form 4.
Okay.
Then college, I went to college, Mosoriot TTC.
Oh, kwenda kusomea ualimu.
Yeah, kusomea ualimu. Nilienda Mosoriot TTC. That was which year? 91 to 94.
Wengine
I went to college when I was already a married lady. When I was married, I had children.
Hey, unapeleka syllabus mbio, ma'am. Turudi nyuma.
Yes.
Now that in high school, how was life there?
In high school, life was good. I was in actually a mixed school. So we had so many challenges, but tulitoboa tu. Yes, I had Division 3. Those days, I think Division 3 is like what of nowadays? Maybe C plus.
Okay. So, umetuambia kwamba uliingia college kama already uko na watoto.
Yeah, nilitoka after Form 4.
Yes.
I became untrained teacher. Those days they were called UT. That was 84. That was, sorry, I finished Form 4, 84. Then in 1986, I became a UT.
Okay.
I became a UT and I taught for 5 years. Then from there, I went to college now.
Okay.
When I was already married.
Okay, take me through the journey of you getting the love of your life, getting married at a young age. How was it? How did your parents think about it? Tell me.
Yeah, actually I got married at 24.
I know that is a good age.
At 24.
Okay.
When I got to be a UT, you see, my home is in Uasin Gishu, and I got the job here in Nandi County. Now him, he was already a teacher here in Nandi because his parents came from Western long time ago and lived here in Nandi. So ni watu wameishi huku miaka mingi. Now I met him katika ile hali ya kuwa mwalimu na mimi ni mwalimu tena in a neighboring school, so we met.
Wow. Yes.
And so it was not easy because hapo nyuma, kuolewa na kabila ingine, it was very rare. Very, very rare. So, and especially Wakale kumarry Mluhya, to get married to a Luhya, it was not that sounding good. Kuna ile animosity. But walirudi tu wakafurahia because tumeishi nao vizuri.
Okay.
Hata wakaenda Koito.
Wow.
We did it. Wakalipa mahari. So, tukakaa. Tukaishi tu, tukazaa watoto. Then 1999, tukafanya harusi sasa ya kanisa.
Oh, mkahalalisha.
Tukahalalisha. Tukahalalisha, tukafanya harusi. So, tumeishi tu vizuri. And all that time, Nilikuwa tu niko sawa.
Okay. So by the time ulikuwa unaenda college, how many children?
I had three children.
Okay.
Yeah.
How did you cope? Uko na watoto, uko shule?
It was not easy. Now, my mother-in-law played a big role. She took care of my two daughters. Na my firstborn son alikaa sana na my mother huko nyumbani. So they took care of them. Sikuwa na shida. And na mzee pia was teaching in a nearby school. So he could always come home in the afternoon na kuona watoto na kuprovide for them. But my mother-in-law alinisaidia sana.
Wow. Big up to her.
Yeah. May her soul rest in peace.
Oh, wow. Sorry.
Alishatuacha Kitambo kidogo.
Pole. Okay. Growing up, did you want to do teaching?
Sana sana. I loved teaching. I was inspired by a teacher, a lady teacher who was, you see these teachers who are very smart. She had long hair. She was very groomed. Yani alikuwa anajigroomisha tu vizuri.
Anakaa vizuri.
And she was my home science teacher. And I loved home science because during those days we could crochet. She taught us crochet. We could knit. We could cook. We could do so many things. Home science teacher. She's called Mrs. Makungu. Sijui alienda wapi. Yes, she was my teacher. So she inspired me to become a teacher. And I said, Niki grow up, I must be a teacher. She used to teach us English and home science.
Na ukapatana na husband teacher.
Yeah, teacher. Na yeye pia he was a Kiswahili teacher. He was a Kiswahili teacher. He was an examiner. Wa kumark insha. Kiswahili insha KCPE. For many years.
Wow. Nice one. So sasa umetuambia unafanya keki. I don't know from teaching now umetoka college, tutakuja kwa story ya cakes. But now umeingia college. Sasa umeenda ku train. You want to be a trained teacher now. How long did it take you?
It was 2 years.
2 years.
Ilikuwa tu 2 years. I came out as a P1 teacher.
Wow. Ukaandikwa na serikali?
Nikaandikwa na TSC.
Ama ukatarmac kama sisi siku hizi?
Those days you come from college, we finished, then from college unakuja tu kama already umepostiwa.
Oh.
Unamaliza tu hivi na the following year, not even year. We used to tunafanya mtihani mwezi wa 4. Mwezi wa 5 shule zikifunguliwa, you are already having a school to go. You have a letter.
Oh, si kama siku hizi.
Posting letter. Yeah, tena wanakuuliza nyumbani ni wapi? You are posted near your home.
Oh, wow.
It was good.
It was good. Okay.
So walinipost tu karibu na nyumbani. So I taught in a village school near my home where I got married.
Wow. So let us maybe go now to the story that where did this all start that now you're in a wheelchair? How did it happen?
Now, after college, I began to have problems with my legs, my back. Yeah, my back ikaanza kuniuma. Na that time nikawa na mimba ya my second last born son. So I could go to hospital, wananiambia this is normal edema, and the legs were swollen, nini. So ikaendelea tu hivyo hivyo, na nachukua tu medication hivyo hivyo tu. But ilikuwa haijajulikana the real thing ni nini. So when I was now having my last born son, kama nimeshapata mtoto, Na sasa hiyo shida ika emancipate kabisa, ikaonekana miguu zimeswell, even walking style ika change, ninaenda sasa naenda kuanguka. So I went to Moi Referral those days.
Mm-hmm.
That was around the year 98, 1998. So I went there. Daktari, nikapata daktari, Dr.
Mm-hmm.
Lelei, that time, the owner of St.
The owner of St. Luke's Hospital.
Luke's and some other doctors wakaniangalia, wakasema, wakacheck, wakasema, "No, this is a neural case, it's not orthopedic, it's a neural case because inaonekana si mifupa, ni nerves."
Exactly. Mm.
So nikaendelea na medication, nikafanyiwa thorough checking. Those days hakukuwa na vitu kama MRI nini nini, ilikuwa tu bora tu umefanyiwa scanning.
Mm-hmm.
Wakanifanyia tu scanning, wakapata kwamba I have disc prolapse of my L4, L5, S1.
Mm-hmm.
That was 99. By the way, nikifanya harusi ndio hiyo shida ilikuwa imenianza tu.
Okay. What were the symptoms?
I was not Symptoms were swollen legs, back pain, hiyo tu, swollen legs, back pain.
Mm. Mm-hmm. Back pain. Zilikuwa zina swell kama hivi?
Ina swell tu kwa joints huku chini, alafu numbness.
Oh.
Yeah.
Oh.
Numbness.
Okay.
I could wake up in the morning, I feel my legs are very numb. Siwezi nikafanya hivi, siwezi kufanya hata saa hii siwezi kufanya hivi vidole.
Mm-hmm. Oh. Okay.
So ndio nilipoenda hospitali St. Luke, wakanipima, wakanifanyia scanning, wakasema hey,
Mm-hmm.
ikaonekana niko na disc prolapse. Sijui kama unaelewa.
I think medics will understand.
Yeah, wakasema I have a disc prolapse, my discs are not good, zimetoka kwa the aligned place, nini nini.
Mm-hmm.
Hey, nikawauliza, so what next?
Mm-hmm.
Kaniambia no, watakucorrect, watakufanyia operation alafu wa correct.
Mm-hmm.
Na that time miguu ilikuwa inauma na mgongo.
Mm-hmm. Oh. Mm-hmm.
Nikitembea tu kidogo nasimama tu, yani kama zinasiagana hivi.
Mm-hmm.
So I used to feel a lot of pain. Nikasema, ah, kama hiyo operation itanisaidia, I'll go for it.
Mm-hmm.
So in 2001, no, 99, wait, 2001 nikaenda for that operation.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wakanifanyia
Sasa hizo unafanya operation ya mgongo.
ya mgongo.
Mm.
Nilifanyiwa operation ya mgongo
Mm-hmm.
ku rectify those discs.
Yes.
Sasa nikafanyiwa hiyo operation, after nikakaa hospitali like 3 weeks.
Mm-hmm.
After that nikikuwa discharged, I used only one crutch. I could walk.
Okay.
Actually, I walked from the hospital mpaka kwa gate using a crutch.
Mm-hmm. Oh. Oh, lakini moja tu.
Moja tu ya kujisupport, I could walk.
Mm. Mm-hmm.
So nikakuja nyumbani, nikakaa, nikaendelea tu kupata tu medication, nikaenda physiotherapy, nikawa naenda for physio, nikafanyiwa physiotherapy.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Nikaendelea tu kunini kuimprove. I could do exercises. I could walk from here to some corner up there pole pole tu na kurudi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata shule ningeenda tu,
Yeah.
but nina walk na crutch.
Mm-hmm.
So in around 2010
Mm-hmm.
miguu ikakuwa very numb, ikakuwa numb sana. Sasa kuinuka inakuwa ngumu, kusonga inakuwa ngumu, hata kutoka tu kwa nyumba mpaka nje hapa ikawa very hard.
Mm-hmm.
Ninaenda nikijishikilia, naenda ni kama naanguka.
Mm-hmm.
Mzee akaniambia, wewe, mi naona unasumbuka sana, you'll have to use a wheelchair or what. Hey, nikasema sasa tena wheelchair? I've been using a crutch. Now I'm going to a wheelchair. What next? It's like I'm deteriorating now.
Mm-hmm.
So there was a time, there was a course yenye ilifaa tuende ya one week ya promotion.
Mi nikasema sasa nisipoenda hii course, how will I be promoted? Wacha tu nijikaze niende. So ikabidi nikubali nitumie wheelchair because nilikuwa nimekataa. Ingawa nilikuwa naumia kutembea because ningeenda distance tu kidogo hivi nimesimama na miguu inaanza kutetemeka tititi kama nataka kuanguka. Nikaona wacha niende tu hiyo course na nikubali tu nipande kwa wheelchair. Sasa nikaenda Kaimosi na nikatumia hiyo wheelchair nikiwa huko. From there now miguu sasa ikaendelea kukataa kabisa. Nikaendelea tu na hiyo wheelchair tangu hiyo 2010 mpaka sasa.
Na maybe wakati miguu ilikuwa inaendelea kuwa numb, ukienda hosi wanakwambia nini?
Sasa nikienda hosi wananiambia tu ni nerves, endelea tu kumassage, endelea kwenda physio. Mi nimekuja kuona ni kama nerves ikishaumia, there is little you can do to suscitate.
Did you maybe go to a neurosurgeon?
Yeah, by the way, I went to a neurosurgeon anaitwa F. Koech.
Yes, I know him.
F. Koech of Top Hill.
Yes, Top Hill, yes.
Sasa F. Koech ndio alinifanyia very thorough investigation.
Yes.
Unajua F. Koech hakukuanga hapo nyuma. He came hapo around 2000 and something hapo ndio alikujanga Eldoret.
Oh, okay.
Akaniambia endelea tu kufanya mazoezi na akanipa madawa. So I see F. Koech.
Okay.
Check up zangu zote naendanga kuona F. Koech, ananipa madawa, nafanya nini. Nikapewa hata corset ya kufunga kwa that was the time oh sorry, nikitoka OC nilipewa corset ya kufunga.
Okay.
Na F. Koech naye vile nilienda akaniambia yani endanga tu physio. Yani endanga tu physio itakuwa sawa.
Okay.
But you know, sasa daktari hawezi kukuambia imeshindikana. Lakini naenda tu physio once in a while. Some exercises nafanya tu hapa nyumbani, but mostly aliniambia tu nikuwe nikielevate na kumassage. Uzuri sasa mgongo ilipona. Sisikii mgongo.
Wow. Oh.
That's why I can sit for long hours nikitengeneza keki.
Oh. Oh. Wow. So mgongo.
Mgongo hiyo ilipona. But sasa the swelling, hii swelling legs, it's not that painful.
Yeah, juu ninaona it's not painful.
It's not. Alafu ninasikia tu joto, yani kitu kama burning sensation.
Okay.
Nasikia tu kitu kama burning sensation. Si ati nasikia joto, nini, nasikia pain.
Because
Sasa nilipouliza F. Koech, mbona nasikia kama yenye ninachomeka? Akaniambia hiyo ni mambo ya nerves. Nerves ikiwa na kasoro, una feel that burning.
Oh, yeah.
Unasikia tu kama yenye unachomeka. It can be very cold, lakini nasikia ndani inachomeka. Na nikiguza hivi nasikia baridi tu.
Baridi, juu unaona kama sahii nikigusa ni baridi.
Ni baridi. But ndani nasikia joto.
But Si unaona kama venye hapa imefura?
Nasikia tu baridi. Nikifeel, na I feel the cold.
Yeah.
But inside it's burning.
Okay.
Alafu sasa hizi miguu hazina feeling sana.
Oh, ziko numb.
Ukiniguza nasikilia kwa mbali.
Nikikugusa hivi?
Nasikia tu kwa umbali.
Okay.
Nasikia tu kwa umbali. So that's how it was. Nilifanyiwa hiyo operation. Vile nimekuambia, nikatoka nikiwa na crutch, but eventually ugonjwa ikazidi. Yani numbness ikakuwa kwa miguu. Then I ended up on a wheelchair. So I've been on wheelchair since 2010.
What? Pole.
Since 2010. On wheelchair.
Hey, I know how it can be being on a wheelchair for all that long. Where is your husband all this while?
Sasa my husband is everything. All that time, you remember when I became, yani when I went to the hospital for that operation, when I came back, my firstborn daughter Ndio alikuwa amejoin to form 1. You can imagine hiyo hustle yote ya student ana ni msichana. So he did everything. He used to do everything, anamnunulia hata pads, hata nini, anything tu ya shule.
Mhm.
Sasa yeye ndio kwenda ma visiting. That time we had no car.
Mhm.
Anaenda visiting, mwingine akajoin tena, msichana alikuwa anasoma mbali huko Busia.
Mm.
Akawa tena yeye ndio wa kushughulika, anashughulika na mimi, anashughulika na hawa watoto.
What are some of the challenges that you experienced when on a wheelchair?
Very many.
Mhm.
Because now imagine you have been walking, you have been doing your own things, and then all of a sudden maisha ikakatizwa hivi.
Mhm. Mhm.
You can't reach huko kwa shamba, huwezi enda. You can't go to the market, you can't go to where, sherehe sherehe zenye ulikuwa unaenda huwezi enda.
Mhm. Mhm.
Sasa kila kitu ilikatizwa.
Mhm.
And it was not easy. It was not easy for me to accept. Wakati I realized now, hey, I'm going on a wheelchair and I've been kwa crutch. Hapo kwa crutches nilikuwa naona it's a matter of time ninawacha hii crutch.
Mm.
Then now miguu ikakataa kabisa. Sasa nikaonekana sasa nitumie wheelchair. Hapo ndio nilianza kuona, hey,
Mhm.
from here now what next? Mimi kabisa ndio naanza natumia wheelchair kweli.
Mhm.
It was not easy because one, when you go somewhere like even the hospital, when you go to hospital you are on wheelchair, kwanza tu kupanda kwa gari, it's not easy.
Yes. Mhm.
Wakuinue, niinuliwe kabisa ndio nipande kwa gari, niinuliwe ndio nitoke kwa gari.
Mhm.
Hey, it was not easy.
Mhm.
So
Mhm.
kuwa kwa wheelchair haikuwa rahisi.
Mhm.
If it is praying, I've prayed.
Mhm.
If it is crying, I've cried. When I'm alone, sometimes I could cry.
Mhm.
Najiambia tu kwani kuliendaje?
Mhm.
Mimi nilikuwa mtu bubbly, nilikuwa napenda watu, very social. Sasa ona hii maneno imekuwaje. So when I go to hospital naweza pata kwa corridor, sasa unapitishwa kwenda kuona daktari.
Mhm. Mm.
Unapata watu wanakuondokea, yani wanakuona, wanakuangalia na ile kahuruma.
Mm. Oh yeah. Wanasema waishe.
Na hiyo kitu wanakuona na ile oshia attitude ile.
Mm. I get it.
Sasa hapo inakuumiza sana.
Mm.
Na inakuumiza. Yaani kwani sasa watu wanaanza kunihurumia hurumia, am I that bad?
Mhm. Mm.
Na kuna wale wengine wenye unaona kweli hata we pia unaanza kuwahurumia.
Okay.
So I mean it was not easy.
Yes. Mm.
Family ndio walinishikilia kabisa, especially mzee alinishikilia, and the whole family walini accept tu.
Wow. Wow. God bless him. Mm. Mm.
They kept me going. Even my mother-in-law, she used to tell me, we Mama Anita, you see, wewe ni mtu umesoma, unaonanga TV, unaona kuna watu worse than you.
Mm. Mhm. Yeah.
It is better even to be around.
Mhm.
Tukikuja tunakupata and you are the one to make for us tea. Tukikuja tunakupata, unatupikia, unafanya ABCD.
Wow. Na ulikuwa unapika?
Na si mimi napika hata sasa. As long as nimeletewa meko hapa ama niko kwa jikoni, napika tu.
Oh, wow. Mhm. Okay.
I like cooking, napika.
Wow.
Sasa akani encourage, my mother akani encourage, everybody, family tu walinisaidia, walinishikilia.
Wow. Wow.
Sikupata ile stigmatization from the family.
Okay. Yes.
But you know,
Mhm.
si kila mtu ataona we kwa hiyo angle.
Mhm.
Of course kuna wale wenye
Mhm.
watasema sasa huyu nini, oh, maybe she's cursed, maybe she's what.
Oh yeah. Mhm.
Unajua tu.
Sorry.
But mimi si ilifika mahali sasa nikakubali kila kitu na nikasema I'm beyond those who are negative.
Mm. Okay. Mhm.
Sikutaka kusikiza mambo yao, negativity staki.
Yes. Yeah.
Yes. Sasa ni Negativity ndio sikuwa nataka.
Yes.
Yeah, because nilisema hata kama niko kwa wheelchair hivi, I live my life tu. Siwezi kusema ati sasa niko na limitation sana. That's why some people are telling me now that you are like this, please uachane tu na kwenda shule. Sasa unaumia tu. I said now watoto wetu ndio wameenda tu shule, wameanza kwenda high school na ni mzee peke yake, wanahitaji pesa.
Na wanahitaji pesa.
Wacha tu ning'ang'ane niende. Na hii shule yenye ninafunza mpaka saa hii ndio nilikuwa tu tangu.
Wow.
And they are very supportive. Walimu, ai.
Eh. Wow.
Hao walimu, they are very good.
Wow. Wow.
Hao walimu ni wazuri sana. Wamenisaidia. Wamenisaidia kabisa. Walimu, family, hey, they have really assisted me.
God bless them. Sorry. And that's beautiful for them to be so supportive.
They yani hawajaniangalia kama different person. Na hiyo ndio imesaidia hata nini, hata wazazi wananipenda tu, sijasikia negative comments from the parents, even the children.
Comments. Yeah.
Nikienda shule wananifurahia tu.
Wow. Amen. That's beautiful.
Wananifurahia tu, wananifurahia kabisa.
Is there a point in your life ulifika and you question God, why? Why me?
Many times hapo nyuma, hapo nyuma I asked God, kwani what happened? Kwani ni nini ilifanyika nikawa hivi? Lakini tena nikashukuru Mungu, nikasema, God, it is good that you allowed me to have these children before this happened.
Yeah.
Yes, you see, God is great.
Wow.
He allowed me to get these children. Nilikuwa nimepata, nimezaa hata my last born. So God allowed me to get those children that he gave me.
Wow.
Na ndio hii shetani akakujia baadaye. So God is great.
Amen.
Yeah.
Take me through, how do you teach when you're like this? How do you teach? How do you do it?
Yeah, teach. I just sit on my wheelchair. I just sit on my wheelchair na kuandika tu kwa ubao.
Kwa ubao. Oh, ubao si okay.
Mahali ubao ni kwa ukuta.
Okay.
Naandika tu mahali ninafikia tu. But watoto nimewaambia mnaanzia kitabu juu.
Oh, okay. Oh.
Naandika tu mahali mkono unafika.
Okay.
Lakini watoto nimewaambia wanaanzia kitabu hapa juu. So hakuna shida.
Wow. Wow.
And also I go round class nikitumia hiyo wheelchair, naenda round kwa darasa, naangalia kazi.
So mtu anakusukuma ama ni ile?
Na tunaendelea.
How is teaching?
Teaching is good because it is what I liked.
Wow.
Alafu tena walimu ni very cooperative. Saa zingine nikichelewa kidogo napata wameshapatia watoto wangu kazi.
Yeah. Wow.
Naenda tu kusahisha.
Wow.
Na wananikaribia kabisa, wanauliza uko na shida yoyote nini, wanakuja wananisaidia. Hata wanafunzi. Even the pupils that maybe wako, I teach in grade 3, wale wenye wako mbele, wale niliwafunza kitambo, wako madarasa zingine.
Oh. Yes.
Nikifika tu shule hivi na waone nimefika, wanachomoka tu haraka, wanakuja kunisaidia saidia haraka haraka, wananiwekelea miguu kwa wheelchair nini.
Wow. Wow.
They are very good.
Wow.
Bado yani wana ile upendo.
Wow. What is one comment ushaipata ukasikia vibaya sana? Ni comment gani mtu ashaisema ikakuvunja moyo?
Comment nilipata, kuna wakati niko na msichana wangu yuko US,
Wow.
yuko Texas. So wakati my daughter alipata kuenda US, kuna mtu tu Alicomment akasema, imagine mtu kama Madam Salina mwenye ako kwa wheelchair anapata tu bahati, mtoto wake anaenda ng'ambo.
Oi.
Nikajiuliza, kwani watu wa wheelchair wawezi kupata nafasi ya kuendelea? Kwani ni nini? So hiyo kitu iliniumiza sana, nikaona as if yani anaona I'm less of a person or what. Ilini traumatize kidogo.
Pole. Yeah. When did you start doing cakes? When did you start baking? Kwa sababu najua saizi TikTok una bake.
Baking now.
Unapeana cakes kwa sherehe.
Baking ni kitu nilipenda. Si nimekwambia I had a teacher who used to teach us home science.
Yes.
Those days hakukuwa na kubake, we were knitting, crocheting, that was my passion. Kwa napenda sana kucrochet. To an extent, nikitembea, unajua crochet, you do it while you are seated because you have to count the stitches.
Oh.
But knitting, as much as, yani, bora tu umejua ni purl or knit. Kuna purl and knit, huwezi jua. Yani the wrong side of the sweater, si unaonanga wrong side na right side.
Yes.
Wrong side ni purl na right side ni knit.
Purl. Knit. Okay.
Ni P and K. So I could, when I go to school, natembea tu nikiknit, nikiknit. I have two things to do. Crochet iko kwa bag, knitting ninatembea nikishona. Bora tu umejua ni huku. Unaenda tu nashona tu nashona tu nikienda. Nikienda kukaa chini, wakati niko break ama lunch break, nina crochet. So nilijioccupy hivyo. So na nilipoenda college, nikawa na mwalimu wangu wa home science akatufunza baking. So nikawa interested sana. Na nikakuja kufunza home science, nikawa tu nasaidia watoto kubake. Ikifika hiyo topic ya kubake simple cake, tuna bake tu using a jiko and sand. Because hakuna haja oven.
Hakuna oven.
Tuna bake tu. So nikaendelea hivyo na nikawa na hiyo interest sana ya kubake. So when ikafika mahali hata in the village wakajua Madam Salina anajua kubake. Sherehe zikikuwa ya village Wanapanga tu sherehe zao, alafu wanasema, "Ah, keki achia madam, hiyo ni kazi yake."
Wanakuambia.
Sasa hata wangeniletea ingredients less, mi naongeza zangu, naunda keki. Na sasa tukaendelea hivyo. Hiyo ilikuwa keki yenye unatumia tu icing sugar na nini tunaita royal icing, yani unakoroga egg whites na icing sugar na unapaka kwa keki. Ilikuwa ngumu na it was not even looking neat. So 2017, around 2016 hapo 15, wakati mitandao ilikuja, internet, nikaanza kujifunza sasa. Kasema I want to see hawa watu wanaundanga hizi keki, wanaunda namna gani? Sasa nikaanza kutaka kujua zaidi, nikatumia internet sasa vizuri, that was 2017. 16 17 nikaanza kuingia internet, nikaanza kuona techniques of kubake ninajua, lakini kudecorate, naona maua, naona nini, nashindwa, na unaambiwa edible. Sasa hii edible inakuwa aje? Mi mwenyewe sijaenda shule ya baking, nimesomea tu mtandao. So nikaanza kudig more kujua hizi nini zinafanywa aje. So nikaanza kujifunza, nikajifunza njia nyingi za kudecorate keki. Nikajifunza fondant, nikajifunza cream cakes, kutumia whipped cream. Nikajua gadgets yenye inahusika na keki like a mixer, stand mixer, hand mixer, nini, hizo vitu zote.
Kisu kuna bidii.
Tools za keki ni nyingi sana. Then tulipofika around 2019, 2018 hapo, Kukawa na another lady, another Kikuyu lady in Eldoret anajiita Lilian. Akalete vitu za kubake. Aligundua Eldoret kuna home bakers wengi sana. Na kuna Top Serve. Sijui kama unajua Top Serve. Hapo iko Nandi Arcade hapo Eldoret.
Oh, okay.
Inauza accessories ya cake.
Oh, yeah.
Tukaanza sasa, tukaunda group. WhatsApp group ya tunaita Eldoret group. Eldoret Bakers. Na hiyo Eldoret Bakers ina comprise Nandi and some parts of Western. Hata Kisumu. Sasa katika hiyo group kuna watu wamesomea kabisa baking, walienda college. Na kuna sisi sasa ambao tumeangalia through the window.
Mtandao mkaona 1 2 3 mkaingia.
Walimu wa mtandao, wani wanafunzi wa mtandao. Sasa ukiuliza tu swali kwa hiyo group, people are very ready to assist. Sasa hao watu wakatufunza tu, ukiuliza swali, "Hey, how can I get this color? This is which color?" Wanakuambia, "Hey, ni color fulani, maroon." Hey, una mix nini? No, there's no maroon color, you have to mix with another one. Unauliza tu, na nitapataje maroon? Unaambiwa you mix red and a little blue, inakupea maroon. Oh, navy blue, na hii nitafanya aje? Unaambiwa na huyu cake accessory dealer pia ako na hizo ma accessories zote zenye unataka for cake, yenye unaonanga tu hata wazungu wanatumia.
Hey.
Ndio sasa iko mpaka hapa. Sasa from there we learned so many things. I learned so many things. Na nina put in practice. Huyo mama akilete vitu ana advertise, tumenunua. Akilete vitu ana advertise, tunanunua, tunaendeleza. So from there my cakes zikaanza ku gain sasa popularity. Popularity because mi mwenyewe I have an artistic hand.
Sasa
My son is an artist. He paints. Yeye ndiye anapenda sana painting. And I think ilitokana na mikono yangu pia. So nikagundua tena cake si nini, it's not just cakes. Lazima uweke nini, Uweke artistic hand kidogo.
Artistic work.
Sio kuunda tu yani just for ati keki tu umetoa kwa sufuria kama ugali Na kupakapaka rangi.
Umeweka tu.
You have to be creative. So with that creativity ndio imenisaidia sana. Keki zangu zimejulikana sana.
Most platform yenye unatumia kujimarket ni gani?
I have a page in Facebook, najiita Salina Cakes. Niko na page, niko Instagram, najiita Salina Cakes pia, hata TikTok. Wakati niliona watu wengi wameenda upande wa TikTok, Ndio mi nikaenda huko.
TikTok.
Nilikuwa ni kitambo nilikuwa naona TikTok ni vitu ya vijana. Sasa ndaenda kufanya nini huko? But wakati my sons wakaniambia, "Hey, mom, hebu wekako picha yako moja ya keki huko." Nikaweka. Within a few minutes I had very many viewers. Nikasema, ala, this is the way to go. So nowadays naona tu ni rahisi kuweka huko because watu wengi sasa wameenda upande wa TikTok because it is entertaining nini. But I have a page in Facebook, Instagram pia.
And Instagram. Okay. Nani anakusaidia ama unafanya kazi yote wewe peke yako? Una bake, una decorate?
No. Kubake mostly sasa my house girl ama my domestic worker ananisaidia kubake na si ati alijua, tumekaa naye sasa hii ni the third year. Sasa alipokuja my sons were still around. My son is a teacher, a high school teacher huko Mukumu Boys. Anaitwa Cyprian. Then kuna kijana mdogo anaitwa Desmond. Yeye ndio amemaliza tu college.
Yuko Nairobi ana hustle kidogo, but when they are around they are also bakers.
Oh.
Wananisaidia. Sasa wakati niligundua these boys are going out na nitabaki peke yangu, nikafunza huyo mama.
Wow. Yes.
Mama wa nyumba sasa ana bake na mimi ni kudecorate.
Great. Wow.
Nikiwa shule naacha tu kama ana bake, nimempa recipe, nimemwambia this and this, nimempangia makeki, narudi napata tu amebake.
How do you balance teacher, kubake? How do you balance?
Sasa hey, nikitoka shule tuseme I have a cake for Friday. Mostly huku watu wanapenda kuweka sherehe zao Friday.
Ah, wow.
Friday na Saturday. So kama niko na keki ya Friday to be delivered, nina na huyu mama ana bake tu during the week. Ikifika Wednesday ninaanza decoration. Na decorate tu usiku.
Oh, wow.
Naweza pata hata nimeketi mpaka hata saa 8 usiku. Nina decorate keki. Kesho tena nakuja na decorate. Nikishamaliza decoration, sasa mzee ndiye ananipelekea kwa sherehe.
Wow. Wow. Haki is such a supportive man.
Yeye ananisupport kabisa, hapo siwezi kudanganya.
Wow.
Akikuja tu ananipelekea. Ananipelekea kwa sherehe. Nikimaliza tu ananipelekea kwa sherehe.
Wow.
Sasa amejua sehemu nyingi tu through the cakes.
Yeah, sasa inabidi unamtuma sijui wapi wapi.
Surprisingly, hawa wateja hawanijui. Hawajawahi niona personally.
Oh.
Wananiona tu mitandaoni and through friends referrals.
Wow. Ukifanya kazi mzuri, referrals zinakuja.
Referrals sasa ndio niko na work on saa hii.
Wow, wow.
Friends wale niliwabekia wamenirefer kwa hata wenyewe hawajaniona, lakini wanarefer mimi kwa marafiki zao.
Oh, wow.
Sasa sijawahi waona. Tunaongea tu kwa mtandao na kuotia bei, ana bargain, tunakubaliana, ananipa colors, ananipa vile anataka, anaweza kunipa picha yenye anataka ama mimi nimpe zangu.
Bei ya. Okay.
Alafu anachagua tu design yenye anataka.
Na unafanya?
Mimi nafanya, nikimaliza na pack, mzee anapeleka.
Wow. Kuna clients wenye hawajawahi kulipa. Una deliver keki na hawalipi.
Hey, there is one. There is one. Huyo mama alinisumbua sana.
Oh.
Anatoka Nandi Hills. Sitamtaja jina. Lakini huyo mama, hey, alinisumbua mpaka hata imagine nilibake keki za harusi mbili, akanilipa less 10,000. Nilimdai and it was December. Alikuja kunilipa sijui lini mwezi wa saba huku. After nimemsii kabisa mpaka nikatuma mzee, enda tu mpaka tafuta tu ujue kwake. Bila alimpata akapromise kulipa na kweli alilipa, lakini alinitesa sana.
Kumaanisha kuna ma clients wenye
But sijawahi pata clients wabaya.
wow.
Wote tu ni wazuri.
Mungu anakuletea wazuri.
Wote tu Mungu ananiletea wazuri. Na mi naye nafanya vile wanataka.
Amen.
Saa ingine na exceed hata expectations zake.
Ehe.
Juu wameniheshimu tu naona. Unajua saa zingine hii mambo ya keki, kuna vile unaweza pata umepima keki inakuwa kubwa kidogo, unafaa yani kuifanya ikuwe exactly that. But sometimes ikipita unasema tu hiyo ni bakshishi yake.
Sawa tu. Wow.
Si mbaya. But they are good.
Maybe you wow.
Clients wengi wenye nimedeal nao hawajawahi ni let down.
Ebu angalia hii kamera ujimarket kidogo, waambie maybe keki kama you are willing to say kg moja una charge ngapi? Unafanya keki za harusi, koito nini nini, namba yako, wapige simu, upate biashara. You never know.
Yeah.
Yes.
Mi ni Salina Cakes vile nilikuwa nimesema, najiita Salina Cakes. I bake cakes for koito, yani pre-wedding, wedding, all occasions, graduations, birthdays, anniversaries, corporate for banks. I've been baking for our Absa Bank, Kapsabet for many years.
So ukihitaji keki nipigie simu kwa hii namba 07 0725 88 6772, 0725 88 6772. The same number natumia kwa WhatsApp.
Wow.
Or you can follow me. Niko TikTok Salina Cakes, niko Facebook Salina Ngetich. Alafu I have a page in Facebook, Salina Cakes. If you want to see my designs, my cakes that I have made before, utaona huko, utazipata huko, picha ziko huko. Just DM me, tutaongea na tutakubaliana.
Wow.
Prices depends on flavor,
Okay.
design and the type of cake. So I cannot exactly quote the price right now.
Okay. Wow.
Inategemea vile we unataka. Yes.
Wow.
Deliveries, we deliver freely up to Kapsabet. Beyond Kapsabet, you pay a little fee.
Umesema little.
Kaka, kidogo ya mafuta.
Okay. So you are a home baker.
I am a home baker. Sina bakery town ama wapi.
Yes.
The reason why I nilikubali nikuwe home baker is I do it at the comfort of my house. Since I'm on wheelchair, it is not that easy to get a premises where it is comfortable na mimi. Saa zingine unaweza pata mahali ni ghorofa, mahali haina toilet, mahali haina nini. So in my house I'm very comfortable.
Wow.
But my clients are good. Wanakuja mpaka hapa or mostly wamekubali kufanya tu online.
Wow.
They just call me, tunaongea, I go, wanaingia WhatsApp, tuna chat, nawaonyesha picha, wana order cake. Wengine wanalipa tu on the spot yote, wanangojea tu keki yao. Na mimi pia siendi huko, mzee ndiye anapeleka.
Wow. Wow. What?
Sasa hii mambo ni honest, to be honest is good.
Yeah. Wow.
Ni vizuri kuwa honest.
True.
Mtu akikwambia 10 kg, deliver 10 kg.
True.
Don't deliver less ati kwa sababu hufiki hapo wakuulize maswali. Hapana. Fanya tu vile inafaa na Mungu atakubariki.
Amen.
That's why my earlier clients are still referring me to their friends.
Wow.
Keki yangu ni tamu sana sana sana.
Haina sukari mingi.
Haina sukari mingi. Mi mwenyewe sikuli sukari, nakunywa chai sugarless and uvia.
Oh. Ndufias. Ndufia.
So na ninapima tu, sukari sio mingi sana, kiasi.
Yes.
Na ni fresh cake from the kitchen.
Nitaonja. Wow. Lazima nionje moja. Nione venye iko. Anyway.
Fresh from the kitchen.
Thank you.
Yeah, fresh cakes.
Wow. What keeps you going?
Hii kazi tu. I like it. I like it. Every cake has a story. Yaani nikiunda keki leo, ninafurahia hiyo, naona tu wow, imetokea. Kesho nikiunda ingine, ai, imetokea hata zaidi. Hivyo hivyo tu. So I keep looking forward
Wow. Wow.
to kuunda hizo keki.
I want you to encourage someone mwenye maybe he or she is going through what you're going through and ana feel ndio mwisho wa maisha, ana feel siwezi fanya chochote, nothing good can come out of me. Maybe ako kwa wheelchair, maybe ako na health issues, but ana feel mimi niko kwa wheelchair lakini nothing good can come out of me, siwezi fanya chochote. Speak to that person.
Well, they normally say don't say die. Usikubali kukua chini sana. Come out of that and stand up for yourself.
Try something that you can do. Ukiwa na changamoto like you are on wheelchair or you have a condition that imekuweka chini, try as much as possible. Kwanza, kitu ya kwanza, accept. Acceptance is the best healing process. Kubali kwanza that nimekuwa hivi, so what next? Usijihurumie kila wakati. Kubali kwanza, ukishakubali, look for something that you can do. There are so many things nowadays. Kama ni kuuza vitu kwa mtandao, uza. Kama ni create content kwa mtandao, fanya. Kama ni kushona, shona. Kama ni kubake, bake. Kama ni kupika. Siku hizi watu wanapika, wana pack food, wana deliver kwa maofisi.
Yes.
Fanya hiyo kazi. Ndio at least upate extra coin yenye itakusaidia.
Wow.
Because PWD, to be a PWD is not easy. Your life becomes expensive. For example, maybe you want somebody to akupandie hata mboga. Something that you used to do bila shida. But because now you are a PWD, you are on wheelchair, you can't go to the farm, you can't do this and that. You have to pay somebody to do it for you. Kama ni kufua, you have to pay somebody to do it.
Yes.
Anything too. But something that you can use, maybe if your hands are okay, something that you can use your hands to do, do it to the perfection.
Yes. Wow.
Do it kabisa perfectly because you are able using your hands.
Wow.
Kama ni mdomo, tumia hiyo mdomo.
Yeah, true.
Could tell stories.
Yeah, true.
People, I've seen people in TikTok or nini YouTube, kwa mitandao, they tell stories.
Wow.
Sio ni mdomo inafanya kazi.
Kabisa.
Don't need the legs.
Yes.
Mdomo. Unasema tu mahadithi zako hizo na ikupatie something.
Yeah.
Hiyo ni content.
Wow. One thing that you feel that you wished you could have talked about it, but maybe through this story hujapeana, what is that maybe? Maybe kuna kitu una feel ungesema na unatamani kuisema.
Being a married person, I mean, being a married woman and being on wheelchair ni changamoto sana sana. Because kuna vitu vingine ungefanya kama mama na uko kwa wheelchair huwezi kufanya. Yaani yenye inahitaji mama afanye. Unaona?
I get you.
You are a mother, you are a married woman na uko kwa wheelchair. Sasa kuna limitations tu mingi yenye inakulimit usifanye hii vitu kama hivyo. So unapata unajihurumia kidogo, unasema ai, sasa ningekuwa hivi. For example, kama mtoto anaenda kutairiwa. So unaonanga you said you went to Bukusuland.
Yes.
You see the way they are very vigorous with their circumcision time during their circumcision.
Yeah, very true. Yeah.
So mama lazima akue hapo, atembee na hao vijana. But sasa mimi hapa siwezi enda hapo. Ninakaa tu nyumbani, watu wengine wananiendea tu. So hiyo kitu ya watu kukuendea mahali, una feel tu I wish I was there mimi mwenyewe. Maybe mtoto wako ana graduate, for example. When my daughter was graduating, my son, singeenda graduation. You know that hassle of graduation ceremonies.
Yeah.
The way inakuanga na watu wengi, a lot of traffic, what not. Mimi siwezi enda. Sasa unaona hiyo limitation inakukwaza kidogo, unasema now mimi kama mama, si ningekuwa hapo.
Yes. Okay.
But now see I can't go there.
Yeah.
Nangojea tu nyumbani.
Okay.
Yeah, hiyo kidogo inakupatia tu ile kitu ya kuona hii kitu imenikosea. However much you have accepted, but inafikanga mahali unaona ningekuwa hapo.
Yes.
ningefanya hii. Unaona?
Yeah. Tukimalizia, one message to your husband because he has been so supportive. Ingekuwa ni wengine wangekuwa wanasema wameenda missing. One message to your
Oh, sijui niseme nini. I can only say nimeshukuru sana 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 sana. Amenishika mkono tangu hapo, tangu mwanzo tu, mwanzo ya hii safari. Amenishika mkono, amenishikilia kabisa. Sijui kama yani hata si, there is no word that I can use it to explain. But amenishikilia, is my legs, is my eyes, my everything. Ye aende penye anaenda, akirudi amelete what is supposed to bring. Ye amekuwa hata beka virtually tu. The virtue of kuenda kununua vifaa, anajua ni hii na hii na hii na hii analeta. So yaani amekuwa tu very supportive kwa familia, kwa mimi mwenyewe, ananisaidia sana sana sana, na sijawahi ona kama ako na ile yani kitu ya kusema nimekuwa mzigo kwake. Hapana, amenisaidia kabisa.
One message to your family members.
Family nawashukuru sana. They are also very supportive. Wakiwa hapa nyumbani, tukiwa pamoja, wananisaidia kabisa. I don't lack anything. When I need support, they are always, always ready. Wanakuja kunisaidia. When I need them, they are always there for me. Even my mother is still there. My mother is 94 years old and she's still strong.
Wow.
I normally go there to see her because sasa yeye hawezi kuja. When I go there, hapo nyuma alikuwa na feel vibaya kuniona kwa wheelchair, lakini nikamwambia hapana, si unaona mi naongea na wewe tu, mi niko sawa.
Kabisa.
Niko sawa kabisa, niko sawa. So siku hizi amekubali. She's growing very old into 94 years. Si kidogo.
Si kidogo.
But I thank God for her kwa kumwezesha afike hiyo miaka.
Wow, one word to your amazing children and grandchildren.
My children are amazing. My children are amazing. Hata hao ndio walinifunza mambo ya mitandao.
Wow.
They are my teachers. They taught me, hey, ingia mtandao, ingia hapa, ingia hapa, ingia hapa. Wamenifunza mengi sana. Nawapenda kabisa. And I miss some of them wenye wako mbali. I miss them a lot.
I know they will come back. See, they normally have holidays.
I miss my daughter a lot. I miss her.
How long has she been outside country?
10 years.
Oh, okay.
She has been there for 10 years. She was a teacher, a high school teacher. She went to US. She changed to a nurse. She's now a nurse there.
When is she likely to come back?
She told me probably next year.
Wow. I know you can't wait.
I can't wait to see her.
Wow, you have made me cry.
So, pole.
Ah, it's okay, it's okay, it's understood. Tears of joy.
Yeah.
Wow.
I can't wait to see her with my grandson. He has a boy, a baby boy, 3 years old.
Nice. Wow.
Yes.
That's beautiful.
My other daughter is in Mombasa.
Wow.
She works with the hospitality department kwa hoteli. She normally comes.
Okay.
Now we normally talk on phone.
Wow. Yeah. And lastly, to your amazing baker mwenzako who is your nanny.
Oops.
You know it's not easy to get a nanny, train her, and be unaweza mwachia na kubekia. And she's always here with you.
She's always here with me. She does all the work around here.
Nimeona.
Kwa shamba, kwa mboga huko ananipandia, tengeneza nyumba, kufanya nini. At the same time, when I have cakes, she does for me.
Wow.
She's an amazing woman. She was ready to learn. Na akashika tu haraka. Saa hii anabake kabisa. Nataka hata baadaye in future aende kuanza kazi yake. At least I've given her a skill.
Amen.
I've impacted on her. At least akimalizana na mimi, because hawezi kuwa forever.
Yes.
At some point atataka aende nyumbani afanye mambo yake. At least she'll be having a skill.
This is beautiful. Wow.
There are some girls also I've empowered. They came here, they learned. Sometimes I teach people how to bake.
Wow.
Sometimes ninawaita tu, ninawa advertisia. I have lessons going on. Mwenye ako ready akuje.
Wow.
That is before school holidays. Unajua when we close school, sherehe sherehe zinakuwa nyingi.
That is beautiful.
Yes.
Wow. Thank you so much for having us. Thank you so much for allowing us to sit down with you at your compound.
Thank you.
It is very beautiful. I love everything.
Oh, thank you.
Yes.
I love flowers a lot.
Yeah, no wonder they are ash. Nice things. I love the white one. Oh my goodness. I do deco, so I Yes, we'll talk about it.
Oh. Oh, you do deco. Oh, good, good.
Yes. So thank you so much for having us. Thank you for allowing us to share your story.
Asante.
I hope someone will be inspired. I hope kama kuna mtu alikuwa anaona anainuka tena na anaanza na anafanya,
Asikufe moyo.
asikufe moyo.
All is not lost.
Lost. Amen.
All is not lost.
And thank you for being strong and so hardworking. Yeah? You are very hardworking.
Asante.
Imagine. Thank you so much. I don't know. So thank you so much. This is my camera. Thank you so much, guys, for watching this amazing story of Salina. If you have a wedding, koito, pre-wedding, please support her. Unaona venye anajituma. Yeah, let's support her. Let's be a blessing to her. And also, thank you for watching her amazing story. You can comment down below. Are you inspired? Whom do you want us to bring next on Talk It All? So until next time, it's a bye-bye from Talk It All. Bye-bye.